Naam, uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024, kuna andiko ambalo limeandikwa na Kigogo 2014, na hii ni kutoka kwenye akaunti yake kabisa ambayo imekuwa verified. Sasa Kigogo kwa siku za karibuni amekuwa ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia ni mtetezi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Sasa kuna andiko hapa ambalo nimeona kwa ni serikali kimya na mimi nililete kwenu. Nasema hivi, ameandika kwa herufi kubwa hapa, anasema kuna watu ndani ya CCM aidha wanamdharau Rais Samia au wanapinga maamuzi yake. Na ikumbuke kwa Kigogo ameshawahi kusema kwamba kuna genge la watu linataka kumuoa Rais Samia madarakani. Sasa hapa tena nafikiri huu ni muendelezo wa hizo makala zake za kuhusiana na hilo ambalo yeye anadai ni kundi la watu ambao wanataka kumharibia Rais Samia ili atoke madarakani. Sasa hapa ameanza kwa kuandika kama ifuatavyo: kuna watu ndani ya CCM aidha wanamdharau Rais Samia au wanapinga maamuzi yake. Akaendelea kwa kusema, wote tunajua Nape Nnauye alifukuzwa uwaziri kwa kauli yake kuwa CCM inaiba kura na ukishinda sio lazima utangazwe, kwa sababu wao CCM wana uwezo wa kutangaza mtu hata kama hajashinda. Kauli hii sio ngeni kutoka kinywani mwake, kwa kuwa akiwa katibu mwenezi wa CCM alishawahi kusema CCM itashinda hata kwa goli la mkono, ikiwa na maana ya kwamba hata wakishindwa watalazimisha na kutangaza mshindi wao hata kama kashindwa uchaguzi. Kauli hizi inaonekana ni fursa ya CCM mpaka pale alipokuja Rais Samia na kuleta 4R ambazo zimeleta utulivu sana wa kisiasa na watu kurudi kuwa na imani na mchakato wa uchaguzi mpaka pale Nape alipo dash juu ya meza kwa kauli yake hii iliyopelekea kufukuzwa uwaziri kwa aibu akiwa mgeni rasmi kwenye tuzo huko Mlimani City. Kauli ya Nape ililaaniwa na CCM kupitia katibu mwenezi Bwana Amos Makalla na wengine wengi wakalaani kauli ile kwa nguvu sana, na mwangu wake uliacha kishindo kikubwa sana na kupelekea Nape kufukuzwa uwaziri. Kauli ya Nape ilikataliwa na CCM na kusema huo sio msimamo wa chama chao, na kweli tulipenda kwa sababu ukiakisi zile 4R za Rais Samia, miezi michache baadaye CCM hawa hawa waliomkana mtu mwenye kauli za kuiba kura wanampa majukumu ya kusimama majukwani eti kuzindua kampeni za CCM. Uamuzi huu tuna uhakika sio wa mwenyekiti wa CCM, ila ni wa watu ndani ya CCM ambao wanaonyesha wazi wanamdharau rais na maamuzi yake ya kumfuta kazi Nape. Wao wanayasifia kwa kumleta majukwani, na maelezo yake ni kuwa mtu huyu hakustahili kufukuzwa. Ndio maana mbali na kauli zake zile bado wamempandisha jukwani kuiombea CCM kura. Hii ni kumdharau rais na mwenyekiti wa CCM wazi wazi kabisa. Hivi Nape kwa kauli ile, mtu kusimama jukwani kuiombea CCM kura? Jibu ni hapana. Na uamuzi wa kufanya hivi unakuwaje sio uamuzi wa kumdharau rais na mwenyekiti wa chama? Uamuzi huu ni wa hovyo na tutaendelea kuwapopoa mawe mpaka watu wa Rukwa waelewe kuwa CCM hamfai kumpeleka Nape kuombea kura chama. Wakiona inafaa wachague watu wasio CCM, kwa kuwa nyinyi mmewadharau na kuwaona hawana akili. Haya ni maneno ya Kigogo 2014 ambapo ameandika kwenye akaunti yake rasmi ya X, zamani Twitter. Sasa hakuishia tu hapa, na dakika 10 zilizopita akaendelea akaandika tena, sema kuna watu wanampinga rais, kuna watu wanapinga maamuzi ya rais, tutashughulika nao. Haya, hizi ni kauli za Kigogo 2014 akilaani kitendo cha Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kumteua Nape kuwa kwenda kufungua kampeni za kuwaombea wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa kura, yeye akidai hiki kitendo ni kama kuwadharau wananchi, kwa sababu huyu mtu tayari alifukuzwa kwenye nafasi ya uwaziri kwa kauli zake ambazo alishawahi Alishawahi kuzitoa. Lakini pia Kigogo ameshawahi kutoa kauli pia kwamba kuna baadhi ya mawaziri wanamhujumu Mheshimiwa Rais. Ni muda kidogo kama miezi kadhaa iliyopita alitoa kauli za kusema kuna mawaziri wanamhujumu Mheshimiwa Rais na akawataja kwa majina, na baadhi yao walijitokeza kujibu, lakini pia kuna wengine hawakujitokeza kujibu. Lakini pia ikumbukwe kwa huyu Nape Moses Nnauye, hii sio mara yake ya kwanza kufukuzwa kwenye nafasi ya uwaziri, kwa sababu hata kipindi cha marehemu John Pombe Joseph Magufuli, Nape Moses Nnauye alishawahi kutimuliwa kwenye nafasi ya uwaziri na nafasi yake akachukua mtu mwingine. Lakini pia hata kwa awamu hii ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imetokea vile vile, Nape pia ametimuliwa kwenye hiyo nafasi ya uwaziri. Kwa hiyo niseme huu ni muendelezo wa Nape Moses Nnauye kuwa ni mtu wa ingia toka kwenye baraza la mawaziri, lakini ni kutokana na vitendo ambavyo amekuwa akivifanya. Kwa hiyo nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali sana na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingine nyingi kama hizi. Chao.